Pole wote, kwa sababu nafahamu umuhimu wa hili daraja. Ni kiunganishi muhimu sana kwa kata yetu hii ya Igale, hasa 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 wananchi wa Orongo pamoja na wa kijiji cha Izumbwe, si ndio? Wote tumekuwa tukitumia daraja hili. Kimsingi nimepokea hizi taarifa, nilizipokea wiki iliyopita. Mheshimiwa diwani tuliwasiliana, akaniambia hali ilivyo, lakini mtakumbuka nilifanya ziara hapa mwezi uliopita. Moja ya changamoto kubwa ambayo niliambiwa hapa ni hili daraja, na leo hii nilipoambiwa limekatika, imebidi nikimbie kuja haraka kwanza kuona ili tuone hali ipoje, lakini pia tuwapeni kauli ya matumaini wananchi wa Igale. Tulikuwa na kikao, imebidi tuache tukimbie kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi kwenye hili. Kama nilivyosema, nafahamu shughuli za kiuchumi za kata ya Igale na kata zingine za karibu. Watu wanasafirisha mazao kupitia hii barabara, lakini watu katika maana ya kubadilishana kibiashara wanatumia hili daraja. Kwa ni daraja muhimu sana, na ndio maana na mimi kama mbunge wenu nimeacha shughuli zingine zote nikimbie ili nishiriki na nyinyi kwenye hii hadha. Sasa tulikuwa tumeanza utaratibu tangu mlipokuwa mmesema za kuomba fedha. Nataka niwahakikishie tumeomba fedha na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha milioni 420 hapa, na hivi tunavyozungumza, na ndio maana tumekuja na wahandisi hapa. Wiki ijayo wapo wahandisi kutoka makao makuu watakuja kwa ajili ya tathmini, na tunategemea ndani ya wiki mbili hizi hili daraja hapa lianze kujengwa katika viwango vile vinavyotakiwa, sivyo kama hivi lilivyo sasa. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuhakikishieni kwamba fedha tayari tumeshazipata tangu siku ya kwanza mlivyosema, na mimi mbunge wenu sikunyamaza kimya. Tumeendelea kuikumbusha na kuisukuma serikali na hatimaye serikali yetu sikivu imetupatia fedha hizo takriban milioni 420 ambazo hapa wiki mbili kama nilivyohakikishieni tutaanza kazi ya kulijenga hili daraja kwa kiwango kinachotakiwa, kwa kiwango cha kupendeza, ili wanaigare na kata zingine za karibu muweze kulitumia hili daraja vizuri. Igale oye! Msione wakati mwingine tunanyamaza kimya, lakini mna diwani ambaye kazi yake ni ya kupendeza. Kila kitu kinachoendelea hapa Igale, adha yoyote inayoendelea hapa, amekuwa akinitaarifu mimi kama mbunge wake, na sisi hatujanyamaza kimya. Ni wahakikishieni ndani ya muda tulioahidi, ili daraja litaanza kujengwa na nyinyi mtakuwa mashuhuda.
Sasa Mheshimiwa mbunge, ni kweli baada ya ziara yake tulikuja na sisi tukafika kutekeleza yale maagizo aliyokuwa ametuagiza ikiwa ni pamoja na hili daraja. Lakini alipoondoka baada ya kurejea bungeni amepigania mpaka tumepata hizo fedha kama alivyosema shilingi milioni 420 kwa ajili ya ujenzi wa daraja ambalo litajengwa kwa zege na nondo, sio kama hili tulojenga la mawe. Kwa hiyo itakuwa daraja la kisasa, na kama alivyoeleza mheshimiwa, tunatarajia ndani ya wiki mbili ujenzi utaanza kwa kujenga daraja hili. Lakini tunajenga daraja hili, tutatafuta kivuko mbadala.